Mliotupa hii dhana, tutafanya kazi kwa uaminifu mkubwa, tutapambana juu ya timu yetu, tutapambana katika klabu yetu kuitetea timu yetu sisi.
Mandala, hiyo ya time ambayo amepewa na mainfluencer wa Simba yameibua mazito kwa upande wa pili, baadhi ya mainfluencer wengine.
Tuliwaambia wao hawasaminiki, hawapendwi, hatusikii sisi, hawapendwi. Leo hii tumemwona Fishomima analalamika, sio yeye peke yake, wamemtuma yule chambo. Huyo unamuona nyuma yake kuna Godi, nyuma yake kuna Kizinga, nyuma yake kuna Baraka, wote wapo nyuma yao yule. Sema ingawa anaongelea ndani ndani, ndio amemtuma yule ajitoe kama chambo, lakini anavyonungunika yule ndio my friends wa Yanga wote target yao ndio ile. Na kweli wanawake kulalamika, wanawake kusaminiwa. Leo hii wale watu wanatumia pesa kubwa kutembea na timu, wanatoa gharama kubwa. Yaani yule influencer hauwezi kufananisha na shabiki mwingine yoyote, kwa sababu anatumia gharama zao kila mechi wanaenda, wanaipambania timu, wanaibrand timu, wanaipa kipaumbele timu. Umeelewa vizuri? Kuna muda lazima asaminike. Yaani wanaongea vile mashabiki wasiwadharau wale watu, wana impact kubwa. Si umeona mfano wetu sisi, impact ambayo tumeleta sisi leo hii jezi fake imekuwa vita kubwa. Leo hii kila mtu anachoma jezi zake fake.
E bwana Mandala, turudi huku tuachane na masuala ya Jayrutty.
Yeah.
Tuzungumzie kwenye kilele cha siku ya wanasimba. Hatimaye pia watu kama vile wamepungua hivi.
Watu hawajapungua kutokana na capacity ya uwanja. Sio kama watu wamepungua, kutokana na nini? Capacity ya nini? Ya uwanja. Tungesema kwamba uwanja huu wa Mkapa upo, ungeona hapa vurugu zake. Lakini kwa sababu uwanja mkubwa utumika uwanja mdogo, lazima tubalance. Na ndio maana msemaji wa Simba Sports Ahmed Ally kasema kwamba sio lazima kuja huku, wa mikoani mnaweza mkafanya Simba Day mkiwa wapi? Mikoani mwenu, kutokana na capacity ya uwanja ulivyo. Leo hii wana Simba waruhusu wote waje hapa, ule uwanja utatosha? Wewe nikuulize mwandishi, uwaruhusu kama anavyokuja kwa Mkapa, njooni kiingilio 5,000 5,000, si 10,000 10,000, njoo, ungetosha uwanja ule?
Tulivyozoea Mandala, wana Simba hawana jambo dogo. Ehe.
Yaani mimi kuna kitu nielewi kulingana na capacity ya uwanja.
Sawa, lakini
Simba wako tayari kuja na waangalizie nje.
Wewe ulitakaje tuje tukae nje?
soka nje.
Simba mbona walishafanya hivyo?
Sisi tunataka tuingie tuone ndani, tumuone.
Kwani mara pengi huwa mnakaga nje pia.
Nisikilize. Tunataka tuone. Kwa hiyo klabu ilichofanya imetumia akili kubwa kutokana na uwanja mdogo, wamebalance. Ndio maana watu wa mikoani wengi wameshauriwa wafanye Simba Day wapi? Mikoani. Kwani Simba ilishindwa kuambia njooni?
Hata
Dhahiri hapa na tunaweza tukatumia kauli ya Ally Kamwe ya kwamba mnabidi mjifunze kutoka kwao.
Kujifunza nini labda? Yaani kati ya Simba na Yanga anaojifunza kwa mwenzake nani?
Nyinyi mnabidi mjifunze.
Wewe nikuulize swali mwandishi, kati ya Simba na Yanga timu gani imebuni haya matamasha?
Simba.
Jibu wewe. Huyo Ally Kamwe anasema sisi tujifunze kwao. Sisi na waliobuni tamasha nani?
Unajua Mandala, kwa nini unajua tunapo
Yanga wanafanya kwa uweledi mkubwa sana.
No, keep listen to me. Kati ya Simba na Yanga waliobuni tamasha ni nani? Watu wanalisema, wanasema sisi tuna siku zetu kama wanawake, si ndio wao? Aliojifunza nani kati ya Simba na Yanga?
unajua Mandala,
Nijibu swali.
Unaweza ukalianzisha jambo ukashindwa kuliendeleza.
Aliojifunza nani? Aliojifunza nani? Aliojifunza nani? Kati ya Simba na Yanga aliojifunza nani?
vilabu vingine ambavyo vimeiga vimejifunza.
Nijibu swali. Aliojifunza kati ya Simba na Yanga aliojifunza nani?
Singida pia liga.
Nijibu swali. Kati ya Simba na Yanga aliojifunza nani?
Singida ameiga.
Au usiache Singida, acha siasa.
Simba ni wa kwanza na wengine wamejifunza.
Wao umetumwa sina Ally Kamwe, ngoja. Huyu katumwa na Ally Kamwe. Na ngoja, katumwa na Ally Kamwe, nakuuliza wewe.
Simba ni wa kwanza na wengine wamejifunza.
Kati ya Simba na Yanga aliojifunza nani kwa mwenzake?
Simba ameanza, wengine wamefuata.
Usiseme Simba ameanza. Wao wameniambiaje? Ally Kamwe tukiri kauli yake kwamba akasema tujifunze kupitia wao.
Wanafanya kwa uweledi mkubwa.
Si ndio? Nakuuliza swali. Kati ya Simba na Yanga aliojifunza nani? Si ndio tumeanzisha wakajifunza kwetu sisi. Si ndio?
Sawa.
Wamejifunza, nisikize, wamejifunza kwetu sisi.
Ila mnafanya kwa udogo.
Ndio.
Tulizima taa hapa sisi. Uwanja Mkapa msimu uliopita. Tukazima tukawasha.
Na nye
Nisikize, tukazima tukawasha.
kazima Mangungu akawakimbia.
Nisikilize. Nisikilize. Tukazima tukawasha. Tukazima tukawasha. Hawajaiga siku ya pili na wao.
Kazima Mangungu akakimbia.
Waliiga hajaiga.
Walizima na
Waliiga hajaiga. Nyinyi mnatumwa. Waliiga hajaiga. Jibu, waliiga hajaiga. Waendelee kujifunza kwetu sisi.
Mandala.
Waendelee kujifunza kwetu sisi.
Sawa.
Yanga kila kukicha anajifunza kwetu sisi.
Sawa Mandala. Unajua kwa nini tunaelekea ugumu wa jambo hili? Kwa sababu tumeshazoea wana Simba ni watu ambao wanajitokeza sana kwenye jambo lao la Simba. Tuliona Mbeya mulijaa hadi nje ya uwanja.
Nimekwambia hivi, nisikize mwandishi unielewe. Klabu ndio imebalance, imewaambia mashabiki wa mikoani bakini mikoani kufanya nini? Kufanya Simba Day kulingana na capacity ya nini?
Ya uwanja.
Ya uwanja. Leo hii Simba ingehamasisha, Ahmed Ally angeamua hamasishe, watu wasingejaa.
Wangejaa.
Ahmed hajahamasisha.
Ahmed hajahamasisha kulingana na capacity ya nini ya uwanja.
Lakini subiri Mandala.
Mwe mnaelewa nyinyi waandishi. Acheni kuwasikiliza hawa wavashumizi. Acheni kuwasikiliza wavashumizi. Wewe jezi shumizi mega hivi. Watu kwenye mama kunyonyesha anafanya.
Bwana, mimi nimalize na hili hapa. Tuzungumzie jezi kwa upande wa Young Africans. Wana Simba, lakini pasina shaka katika uwanja wa Uhuru, kilele cha mnyama Simba Lunyasi. Leo ni tarehe 8 mwezi wa 8 2026, sikukuu ya 8 8, sikukuu ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Mandala chuma iko kina nguruma.
Influencer wa Simba Sports. Yeah. Yaani ukiongelea timu yenye mainfluencer Tanzania, Simba Sports Club ndio timu yenye mainfluencer. Na ili uwe influencer lazima uwe na kitambulisho hiki.
Na wengine kiko wapi?
Na msioji kuanzia leo, msioji watu wasio na vitambulisho kama hivi.
Kwa nini unasema hivyo?
Hawapiga kelele, wanaumiza watu masikio, hawana thamani, hawasaminiki, wanaenda Katoro kuombaomba, wanalala huko kwenye magari, au sio? Sisi kipindi tumeenda kwenye migodi, tumeenda na jezi za Jeruti kwenda kusambaza jezi za Simba Sports Club. Tumeenda kuwauzia. Hatujaenda kuomba hela si watu wa migodi.
Hamjaenda kuomba hela.
Mimi nimeenda Itumbi. Itumbi unaijua? Chunya hiyo baba. Chunya, Makongolosi, Itumbi ndani kwenye migodi. Huko dhahabu zinapita babani hivi unaokota. Dhahabu unaokota huko. Hatujamuomba, mimi sijaomba mtu yote hela.
Na hujalialia.
Sijaomba mtu hela, sijalia, nimepeleka jezi za Simba Sports Club kwenda kuziuza. Klabu yangu ipate faida, mzabuni wetu Jeruti apate faida, na mimi nipate chochote kitu. Mimi si klabu, na mimi nipate chochote.
Na wewe?
Unajua kuna kitu kimoja. Klabu ya Simba Sports Club wamekaa na Jeruti, wamefikiria akasema ma influencer hawa wana nguvu katika mitandao. Umeelewa vizuri? Hawa tuwatumia hawa kwenda kusambaza jezi, kutoa elimu juu ya jezi feki na kuuza pia jezi wa support. Hawa tuwape kila mtu mkoa wake. Umeona akili kubwa hiyo? Wasikae kuombaomba hawa kama mashabiki wa Yanga, watafute hela kupitia jasho lao.
Lakini twende taratibu, na mimi nina hoja.
Nisikilize kwanza. Hoja gani?
Lakini mara ya kwanza mlidharauliwa baada ya hiyo tenda kupewa wakaichukua Simba Sports Club. Sifichi na wala sitaki kukanusha, Chiko pamoja na watu wake.
Walisemaje?
Mimi sifichi, mimi kwangu nyeupe, nyeupe naweka nyeupe, nyeusi naweka nyeusi.
Walisemaje? Walisemaje?
Walichukua tenda lakini kipaumbele ilikuwa ni nyewe kupewa. Tenda mara ya kwanza ilikwenda Dr. Mo.
Hiyo masuala ya kuchukua kutokuchukua. Na ndio maana nimekwambia hivi.
Wewe si nyeusi unaweka nyeusi?
Nisikilize, nimekwambia hivi. Klabu ya Simba imefikiria kwamba hawa maiflesa tukuwatumia wanaweza kutupeleka mbali, hawa wanaweza kutoa sera kubwa juu ya jezi feki. Nadhani matokeo yake mnayaona sasa hivi. Matokeo mnayaona makubwa. Leo hii jezi feki zinakamatwa. Watu tena mkoa alioenda mimi. Unajua kuna sijisifu. Umeona mimi kitu kikubwa ambacho tumechokifanya sisi Mbeya. Tulichofanya sisi tumeenda na RTO wa Mbeya. Tumeenda tena, shukrani kwa jeshi la polisi la Mbeya kwa kuonyesha ushirikiano mkubwa. Kama mlienda, mliona tulitembea kilomita 120 kutoka Mbeya mjini mpaka kwenda huko ndani ndani huko. Kunaitwaje sijui huko. Ndani huko unaingia huko. Tumeenda, umeelewa vizuri? Kilomita 120 tumeenda kukamata jezi feki. Nadhani kila mtu kaliona defender. Kwa hiyo watu wamekamatwa, wametiwa kwenye defender. Ile ilikuwa action kubwa. Tumeona Arusha, tumemwona GB 64 anachokifanya, tumeona tofauti tofauti akifanya mambo makubwa anayofanya. Jana tunamuona Kisugu Dodoma, watu wanakamata jezi feki kwa na maaskari. Tumeona tena Mbeya watu wakichoma jezi feki. Ni impact kubwa, na hiki kitu uongozi wa Simba sija akakidharau. Umeelewa vizuri? Imeleta faida si kubwa ndani ya Simba Sports Club. Umeelewa vizuri? Yaani narudia, uongozi wa Simba wasije kudharau hiki kitu kilichobuniwa. Kitu kikubwa, umeona faida kubwa inayoleta. Leo hii vita jezi feki imekuwa kubwa, watu wanachoma moto majezi yao wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo kuna muda mainfluencer waijulikane thamani yao. Sisi tuna thamani kubwa, tuna impact. Do you understand impact? Tuna impact, tunaweza kuanzisha kitu. Mimi tukio nimelitengeneza tu lile. Nimekaa kwenye gari nikasema vyombo vya habari vitaonaje bila kushuti defender? Umeelewa vizuri? Vyombo vya habari vitajuaje? Au Tanzania itajuaje bila kumshuti mtu anauza jezi feki? Chombo cha habari kitajuaje bila hao watu wanavyokamata watu kwenye defender? Nikachukua matukio yote, nikayaposti matukio yote, imeonekana dunia kwamba watu wanakamatwa. Leo hii watu wanaogopa kuuza jezi feki, tofauti na zamani. Zamani jezi feki watu wanauza kama jezi zenyewe tu unazikuta barabarani, lakini leo hii jezi feki zinauzwa kwa nini? Kwa kificho. Ni impact. Do you understand? Impact kubwa influencer. Sisi hapa tunatamba ambao tuna Ngoja niokote, usiogope. Nini kinadondoka?
Mike ile pale.
Lete mic hiyo. Lete mic nitie maneno. Lete mic nitie maneno. Tena ishikilia hivi mkononi. Impact.
Leta nikusaidie.
Yaani nisaidie. Kwa hiyo viongozi wa Simba tunashukuru, Jeruti tunakushukuru kutuona sisi thamani yetu, na sisi tunahakikishia.